Hello. Mkulima, karibu Minja Kilimo, karibu darasani. Na leo nahitaji kuzungumza na wewe kuhusiana na hatua ya awali ya ukuaji wa mmea. Hatua ya awali ya ukuaji wa mmea ambayo tunaiita nursery growth stage. Hatua ya awali kabisa ya ukuaji wa mmea. Na hatua hii inaanza wiki ya kwanza mpaka wiki ya pili kutoka kupandikiza mmea wako, na kama ni kwa mimea ya kupandikiza basi ni wiki ya kwanza mpaka wiki ya pili toka ulipopandikiza, na kama ni kwa mmea wa kupanda moja kwa moja mbegu ni toka wiki hiyo hiyo ya kwanza toka umepanda. Na hatua hiyo tunaanza kuhesabu hapo, ni hatua ya msingi sana. Sasa leo nataka kuzungumza na wewe umuhimu wa hatua hiyo. Unapaswa mkulima kuzingatia hatua hiyo. Wanasema mwanzo mzuri huwa unakuwa na mwisho mzuri. Kwa usipokuwa na mwanzo mzuri hautakuwa na mwisho mzuri. Na jambo lolote mwanzo wake unapaswa kuwa imara, msingi huo ndio msingi. Kama ni wajenzi, basi pale wanapoanza kudesign jengo, basi wanafikiria sana kuhusiana na uimara wa msingi kutokana na ukubwa wa jengo wanalotegemea kulijenga, lakini kutegemeana na nature ya eneo wanapojenga wanazingatia msingi. Nielewa kwa mfano huo. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo wajenzi wanazingatia msingi uwe imara ili jengo liwe imara, basi hata kwenye kilimo hatua ya awali ya ukuaji ni hatua ya msingi sana ya kuzingatiwa, na macho yote mkulima anapaswa yawe hapo pale unapohamisha tu zao lako. Kwa mfano tuzungumze kwa upande wa zao la nyanya. Napenda zaidi kuzungumzia nyanya kwa sababu ni zao ambalo linawasumbua wengi, ni zao ambalo linahitaji umakini mwingi, na ni zao ambalo ni la gharama kuzalisha, na wengi wenu mnapata hasara kwa kutokuwa na elimu sahihi. Minja Kilimo tunafahamu mazao yote, lakini tunajikita zaidi kwenye eneo hilo ili tuweze kusaidia kundi kubwa ambalo linapata shida katika eneo hilo. Sasa zao la nyanya maisha yake yanaanzia kitaluni. Nafikiri wakulima mnanielewa, na kwa wewe ambao hujawahi kulima kabisa, nataka ujue kwamba zao la nyanya linaanzia kitaluni, linatunzwa pale kwa siku zisizopungua 30. Baada ya hapo linahamishiwa kwenda shambani na kule litakaa kwa muda wa siku zisizopungua 75 mpaka 90, ndipo unaanza kuvuna. Kwa hiyo sasa maisha yake yanaanzia kitaluni, baada ya kitaluni yanahamia shambani. Yakihamia shambani pale sasa unapaswa kuwa makini kuanzia hatua ile ya mwanzo baada ya kuhamisha nyanya zako. Sasa twende tukazungumze umuhimu wa kuzingatia hatua hii ya awali ya ukuaji, na hususa kwenye upande wa mbolea. Ni mbolea zipi haswa ambazo unapaswa kuzizingatia na kwa nini uzingatie mbolea hizo katika hatua hiyo? Kaa pamoja nami katika video hii mpaka mwisho, ufuatilie mpaka mwisho upate kujua ni mbolea zipi haswa zinapaswa kuzingatiwa katika hatua hiyo na ni kwa nini ni hatua ya msingi sana na ya muhimu sana kuizingatia. Kimsingi, zao la nyanya lina hatua kuu nne za ukuaji, na leo nitazungumzia hatua moja ambayo ni hatua ya kwanza kabisa ya ukuaji wa zao la nyanya tunayoita hatua ya awali ya nursery stage. Sasa mmea wako unapokuwa umeshauhamishia shambani, kuna kirutubishi ambacho haswa kinahitajika katika hatua hiyo, huduma ambayo kwenye upande wa mbolea, huduma ambayo haswa inahitajika kwa wakati huo, unatakiwa upatie mbolea ambazo zinaweza kukupa kirutubishi cha phosphorus. Phosphorus ndio msingi kwenye zao la nyanya na phosphorus ndio msingi kwenye zao lolote mwanzo wake linapokuwa limepandwa au limehamishiwa shambani, basi phosphorus ndio kirutubishi kinachohitajika kwa wingi, kinachohitajika kwa wingi. Lakini sio phosphorus peke yake, tunahitaji virutubishi vikuu viwili katika hatua hii ya awali kabisa ya nyanya zetu. Kirutubishi cha kwanza ni phosphorus na kirutubishi cha pili ni nitrogen. Naomba unielewe hapo mkulima, nenda taratibu.
Kirutubishi cha kwanza kinachohitajika ni phosphorus na kirutubishi cha pili nitrogen. Kwa nini na nitrogen? Kwa nini phosphorus? Tunahitaji phosphorus katika hatua hiyo kwa sababu kuu kadhaa. Nitaeleza sababu kadhaa za msingi sana ambazo zinatufanya tuhitaji phosphorus kwa wingi. Sababu kubwa ya kwanza ni kutengenezea uimara mche wako ili kuuandaa kubeba matunda. Strengthening the stem and the plant. Kwa hiyo tuna strengthen, tunauimarisha mmea pamoja na shina ili uwe imara kuweza kubeba matunda. Tunafahamu tunapopanda tunategemea matunda. Sasa matunda ili yawe kwa wingi yanategemea msingi, yanategemea mwanzo wake umeanzaje. Anielewa hapo mkulima? Lakini sababu kubwa ya pili kwa nini tunahimiza nyanya inayokuwa imehamishiwa tu shambani uimarishe matumizi ya mbolea za phosphorus ni kwa sababu ya kuzalisha mizizi. Phosphorus ina sifa kubwa ya kuzalisha mizizi kwa wingi. Kwa hiyo inachochea uzalishwaji wa mizizi ambayo kimsingi mizizi ndiyo chanzo kikubwa na sio tu kikubwa, ndio chanzo pekee ambacho kinafyonza maji, kinafyonza virutubishi mbalimbali vinavyopatikana kwenye udongo na kupandisha sehemu zingine za mmea. Mmea usiokuwa na mizizi hauna maisha. Haijalishi umelima kwa kwenye udongo ama umelima kwa kutumia teknolojia ya hydroponics. Hydroponic wanalima kwenye maji, lakini ukifuatilia hata ule mmea uliolimwa kwenye maji bado umetoa mizizi, si ndio mkulima? Bado umetoa mizizi. Kwa hiyo mizizi ndio agent ambaye anaweza kuchukua maji, anaweza kuchukua virutubishi na kuvipeleka sehemu zingine za mmea. Kwa hiyo phosphorus ni kirutubishi pekee chenye uwezo mkubwa wa kuhakikisha mmea unazalisha mizizi mingi, lakini unazalisha mizizi yenye afya. Kwa hiyo kwa hatua yako ya awali kwenye mmea wako, hakikisha baada tu ya kuhamishia nyanya yako shambani, wiki ya kwanza mpaka wiki ya pili, hapo katikati hapo, hakikisha umetumia mbolea zinazoweza kutoa kirutubishi cha phosphorus. Na mwisho wa video hii nitakueleza, nitakupa mifano ya mbolea zipi ambazo zinatoa kirutubishi cha phosphorus kwa wingi. Kwa hiyo endelea kunifuatilia mpaka mwisho, utapata kujua ni mbolea zipi hizo ambazo zinaweza kukupatia phosphorus. Na sababu nyingine ya tatu ambayo kwa hakika inapelekea umuhimu wa kutumia mbolea zinazotoa phosphorus katika hatua ya awali ya ukuaji wa mmea wako ni ukinzani dhidi ya magonjwa. Yes, phosphorus ina kazi nyingi, sio tu kuzalisha mizizi tu au kukuza shina tu, hapana. Hata ukinzani dhidi ya magonjwa ninaweza kufananisha na chanjo kwa binadamu. Yes, phosphorus ninaweza kuifananisha na chanjo ambazo mtoto mchanga anapatiwa mara tu anapozaliwa. Kuna chanjo za msingi ambazo ni lazima apatiwe mara tu anapozaliwa ili kumlinda dhidi ya maambukizi, ili kumlinda dhidi ya magonjwa, kufanya awe na afya njema. Vivyo hivyo na kwenye mimea, phosphorus ni kirutubishi ambacho kinaupa mmea uwezo wa kupambana na magonjwa, uwezo wa kupambana na stress. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tunapopanda mmea wetu, basi tunaupatia kirutubishi cha phosphorus kwa wingi katika hatua hiyo, ili tuwezeshe uweze kutengeneza ukinzani dhidi ya magonjwa. Sababu hizo tatu nilizokupa zinatosha kabisa kuupa umuhimu wake kirutubishi cha phosphorus. Hizo sababu tatu zinatosha kabisa kuipa umuhimu wake phosphorus na kuitumia pasipo kukosa, sio hiari. Yaani kama unahitaji kufanya kilimo chenye tija, kama unahitaji kufanya kilimo cha nyanya uzalishe vyema, lazima uhakikishe katika hatua ya awali haufanyi makosa. Lazima uhakikishe nyanya yako unaipatia phosphorus ili iweze kuwa imara, iweze kutengeneza mizizi ya kutosha, iweze kutengeneza ukinzani dhidi ya magonjwa. Na ukifanikiwa hilo, utakuwa umefanikiwa kutengeneza msingi bora wa nyanya yako, na hatimaye production yake ama uzalishaji wake wa matunda utakuwa ni mkubwa. Hata utakapotumia mbolea zingine zitaleta ufanisi. Lakini ukishindwa kutumia mbolea za phosphorus katika hatua ya awali, maana yake ni kwamba mmea wako utadumaa. Mmea ukidumaa tunasema stunted growth. Ukiundergo stunted growth, that means hautaweza kuzalisha, hautaweza kuendelea kukua, na matokeo yake hautapata kile ambacho ulikusudia. Kwa hiyo ili kukwepa hayo, hakikisha unatumia vyema mbolea zinazotoa kirutubishi cha phosphorus katika hatua za awali. Wiki ya kwanza tutoka kuhamisha nyanya yako, hakikisha unatumia phosphorus. Na pengine unajiuliza ni kwa kiwango gani utatumia. Katika hatua ya awali tunashauri utumie gramu 5. Usiweke zaidi ya gramu 5. Gramu 5 kwa hatua ya awali inatosha kabisa, ambayo tunakadiria mfuniko wa maji wa chupa ama kisoda. Basi weka kisoda mfuniko mmoja wa maji ama kisoda kimoja katika kila shina. Hiyo inatosha kabisa kwa hatua hiyo, kwa sababu mahitaji ya mmea kwa wakati huo si makubwa sana, ila kadiri mmea unapokuwa ndivyo tunavyoendelea kuongeza kiwango cha mbolea. Kwa hiyo tutatoka gramu 5 tutakwenda gramu 10, 10, 15 mpaka tutafika gramu 20. Na kwenye gramu 20 pale tutashikilia hapo. Tutashikilia hapo na mmea wako utatoa maua mengi na matunda mengi na matunda mengi yatapevuka kwa matunda. Sasa twende nikakueleze ni mbolea zipi hizo ambazo zinatoa kirutubishi cha phosphorus kwa wingi. Tunaanza na mbolea ya kwanza ambayo ni maarufu kabisa kwa mkulima yoyote Tanzania, hiyo anaifahamu. DAP. Yes, DAP. Pata DAP safi, kwa hatua hiyo inafaa. Umekosa DAP, umeenda dukani umekutana na Fomiotesha. Usikatae kwa sababu tu sio DAP, haijaandikwa DAP, no. Hiyo nayo inafanya kazi ile ile ambayo ingefanywa na DAP kwa sababu ya kirutubishi cha phosphorus ambacho kinapatikana. Lakini ukakutana na Minjingu, ukakutana na Minjingu mazao ama Minjingu otesha, nayo inafanya kazi ile ile. Ukakutana na Yaramila otesha, nayo inafanya kazi ile ile. Lakini hizo zote ukakosa, ukakutana na NPK, nayo inafanya kazi ile ile. Ukikutana na NPK, cha msingi tumeeleza sana kwenye video zetu. Kama bado hujatazama video yetu ya jinsi ya kusoma namba zinazoandikwa kwenye mifuko ya mbolea, itafute sasa hivi ili uweze kujua unawezaje kutofautisha NPK ya kupandia, NPK ya kukuzia na NPK ya maua na matunda. Tunacheza na hizi element tatu: nitrogen, phosphorus na potassium. Kwa ukikutana na NPK utaangalia phosphorus iwe kwa wingi. Kwa katika zile namba zilizoandikwa, basi ile phosphorus iwe kwa wingi. Hiyo itafaa kabisa kwa ajili ya kupandia. Mpaka hapo sina la ziada, na naamini kuna kitu umeongeza, kuna kitu umejifunza. Endelea kutufuatilia, tunaendelea kuandaa maudhui mbalimbali ambazo zitakuwezesha, na tunajivunia tunao wakulima wengi ambao wanatufuatilia toka tumeanza channel hii, na tumekuwa baraka kubwa kwao kwa sababu wameweza kulima na wamezalisha na wametoa mizigo ya kueleweka kupitia Minja Kilimo. Hiyo ni fahari yetu sana, na wewe ambaye unatufuatilia, endelea kutufuatilia. Kama hujasubscribe basi subscribe, lakini kwa upendo wa dhati kabisa mwalike na ndugu yako asubscribe channel hii ili apate maarifa haya moja kwa moja, yamsaidie, yamuwezeshe aweze kufanya kilimo chake kwa tija, kwa sababu kimsingi Minja Kilimo sio tu tunatoa elimu ya darasani, lakini tunatoa elimu ya shambani, kwa sababu ni wakulima na ni wataalamu. Tuna faida kwako kwa sababu tuna uzoefu, lakini tumekaa darasani tumesoma. Kwa hiyo tunaeleza kitu tunachokifahamu, lakini zaidi sana kitu tunachokipractice shambani, kwenye mashamba yetu wenyewe tunafanya haya tunayoeleza. Kwa hiyo tukushukuru sana na hatuna la ziada. Minja Kilimo tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane wapi? Shambani.